Tu ndoto, alafu baadaye sasa no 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 no, sio Robi. Jasmine alipolala alijikuta akiota kuwa Robi kule mahabusu alipopelekwa alikutana na wafungwa watatu waliojazia na wote walianza kumpiga hadi kufariki. Ndoto ile ilimfanya Jasmine abaki macho hadi asubuhi. Sasa alilala kidogo, alilala saa 10, lakini baada ya kulala usingizi ule ndio ikaja ndoto hiyo, akaona kwamba kuna mahabusu watatu wamejazia, wakaanza kumpiga Robi mpaka anakufa. Akasema no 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 no, Robi sio hivyo, msimfanyie hivyo. Sasa baadaye akajikuta jasho linamtoka, akaona hapana, hakuweza kulala tena hadi asubuhi. Baada ya kujiandaa, Jasmine alienda kazini na kusaini, kisha aliomba ruksa kazini huku akidanganya anaenda hospitali na kwenda moja kwa moja hadi kituo cha polisi. Jasmine alipoona ile gari ya Robi iko pale, kwamba bado mpenzi wake yuko ndani, ile gari iko pale nje, alijua bado yupo ndani, huku akihofu kutokana na ile ndoto kwamba ameota, pengine hii ndoto inaweza kuwa kweli, pengine Robi amefanyiwa kitu kibaya, amepigwa, ameshakufa na wanu. Basi akajikaza binti wa watu, akapandisha, akaingia zake kituo cha polisi. Fika pale akamwambia, karibu binti, kama jamaa yako amekataa kuwasiliana na mtu yeyote wa kumwekea dhamana, na sasa atueleze ukweli, kwa sababu amekataa kabisa, hataki kuwekewa dhamana mtu yoyote. Kama sasa tueleze ukweli binti. Basi yule askari alimwambia Jasmini, ambaye ilimbidi awaeleze ukweli kuwa yule alikuwa ni mpenzi wake, na pia aliwaeleza kuwa amejikuta amekuja tu kufuta ile kesi ili wamwachie wakayamalize nyumbani wao wenyewe. Basi wale askari walimuelewa, hasa baada ya Jasmini kuachia kitu kidogo. Ile kesi ilifutwa na Jasmini aliondoka na kubaki sehemu akiwa ndani ya taksi, na robo saa baadaye alimwona Robi akitoka na kuingia ndani ya gari ile gari yake akiwa salama, ila alikuwa yuko ovyo, yuko shakala bakala, amechoka, yuko ovyo, yani amekuwa kama ni mtu ambaye amekata tamaa na hali yake ya kule ndani tena. Basi Jasmine alimwangalia na machozi yalianza kumtoka bila kujitambua. Aliona mkosaji sana kwa kile kitendo. Mwangalia Robi wake maskini, ya kujisikia analia tena. Yuko pale wote, driver taxi anamwangalia binti vipi? Kama nisamee Robi, ila yote umesababisha wewe. Jasmine aliongea kwa sauti kana kwamba yupo peke yake mle ndani ya gari. Basi dereva taxi sema, vipi sister? Yule dereva taxi alimuuliza, vipi sister? Sema hamna kitu kaka yangu, naomba nipeleke Mbezi. Mbezi ipi sister? Wewe twende nitakuelekeza. Jasmine alielekea Mbezi kwa rafiki yake Lizi, na wakati huo Lizi alikuwa amemwacha kule nyumbani, amemwacha Mbezi kule kwa rafiki yake. Masikio alilala kwa rafiki yake. Basi Jasmini alikaribishwa na dada wa kazi, na Jasmini alienda chumbani kwa chumba cha wageni kwa rafiki yake na kujipumzisha, kwani alihitaji kuongea na Liz kwa kuweza hata kupata usingizi. Mawazo yote yalikuwa ni kwa rafiki yake kipenzi chake Robi, na hakujua kwa nini Robi hakutaka kumweleza yote hadi alipotoka, hakumweleza yale yote yale ambayo alikuwa anamsibu mpaka pale alipoteka moyo wake kiasi hicho. Akaanza kuwaza, Robi mume wa mtu, hata siamini kwa nini hakuniambia mapema. Akiwa amelala hapo nyumbani kwa rafiki yake Lizi, akimngoja Lizi aje aongee naye. Na kwa kuwa usiku ule alikesha na mawazo ya kupata usingizi, alikuwa anajaribu usingizi kinampitia, lakini bado mawazo yaliendelea kumsumbua. Jasmine aliwaza sana hadi kuhisi kichwa kinamuuma.
Na ndipo alipokumbuka maneno ya daktari ambaye alimnyima, alimwambia kwamba usiwaze kupitiliza. Jasmin aliamka na kumwomba yule dada wa pale, yani dada wa kazi, kama kuna dawa za kichwa, yani dawa za kutuliza maumivu ampe. Ndipo yule dada alimletea. Jasmin alimeza zile dawa na kujihisi nafuu. Ndipo alipompigia rafiki yake na kumwambia yupo kwake, hivyo asikawie kurudi. Kweli nusu saa baadaye Lizi aliwasili na kumkuta rafiki yake akiwa anamsubiri kwake. Sasa vipi shoga yangu, kuna usalama kweli? Maana nimesikia umekuja na kusaini tu kisha ukaondoka. Amekuja tu kazini akasaini akaondoka. Lizi alimwambia rafiki yake Jasmin. Sasa ndio maana nipo hapa kwako tangu mida ya saa 7. Jasmin alimwambia Lizi, na Lizi alimwambia usihofu, yupo pamoja naye. Baada ya hapo Lizi alijimwagia maji na kubadilisha nguo na kukaa na rafiki yake Jasmin ili aweze kujua nini kimemsibu. Basi baada ya hapo dada wa kazi aliandaa chakula cha mchana. Baada ya kumaliza kula, Jasmin alimweleza Lizi mkanda mzima wa yeye pamoja na Robi, yani jana ilivyokuwa. Kama sikiliza rafiki yangu, mimi najua zilikuwa hasira na pia ulikuwa na haki ya kufanya hivyo ambavyo ulifanya. Lizi alimwambia Jasmin. Basi alimweleza Lizi kuwa anahisi huo hautakuwa mwisho wa Robi kumfuatafuata, hivyo anaona bora aache kazi au aombe uhamisho aende zake Mwanza. Lizi alimsihi sana rafiki yake Jasmin kutofanya hivyo au kufanya ujinga wa kuacha kazi, na ni bora aombe likizo ya muda akapumzike kwanza. Basi Jasmin alikubaliana kabisa na swala ya yeye kubaki tena hapa Dar es Salaam, na ikitokea amekosa uhamisho yeye ataacha kazi na aende ambapo anapenda yeye. Basi aendelee tu na maisha yake, atakuwa hivyo, kwa sababu akiendelea hapo maisha yake atakuwa hatarini. Kwa jinsi alivyokuwa akijieleza, Lizi alimuonea huruma sana rafiki yake, na ndipo alipogundua kweli Jasmin alimpenda sana Robi. Akamwambia, hivi rafiki yangu, wewe unadhani kukaa mbali naye ndio kumsahau? Lizi alimuuliza Robi. Sasa sijui, ila nitajaribu tu mpendwa wangu, huenda ikanisaidia. Akamwambia sawa rafiki yangu, mimi niko pamoja na wewe kwa ulichoamua. Basi waliongea mengi, na ndipo Jasmin alipomuunga mkono rafiki yake, na baadaye akakubaliana na yale yote ambayo ameongea rafiki yake na kumwaga rafiki yake na kuondoka. Na marafiki, ni saa 5:33. Nasema kwamba tumeingia tu ndoto afu baadaye sana.